Takriban 21 wamefariki dunia kufuatia mvua yenye baridi na upepo mkali wakati wanakimbia Ultra Marathon katika jimbo la Gansu kaskazini magharibi mwa nchi ya China. Maafisa wa eneo hilo wanasema mbio hizo zilizojumuisha watu takriban 172 ziliathiriwa ghafla na hali mbaya ya hewa, ambapo ndani ya kipindi kifupi joto lilipungua na kutokea mvua yenye barafu. Washiriki kadhaa walituma ujumbe wakiomba msaada na kufuatia hali kuendelea kuwa mbaya zaidi, ambapo waandaaji waliahirisha mbio hizo na kutuma timu za waokoaji. Kongo. Watu kadhaa wameripotiwa kufariki dunia nchini DR Congo kutokana na mlipuko wa volkano uliotokea usiku wa kuamkia leo katika mlima wa Nyiragongo mjini Goma.
Volcan, voilà, ça a déjà coupé la route. Kibumba, volcan ishawaka.
Kutokana na hali hiyo, wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa wameshindwa kukimbilia Rwanda kwa sababu nchi ya Rwanda imefunga mipaka yake kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.